Amen.
Amen.
Kila mmoja simama pale ulipo, na yule ambaye ulikuwa huwezi kusimama, ulikuwa huwezi kutembea, inua magongo yako juu.
Everyone, stand up where you are. And you who could not stand, you could not walk, lift up your crutches.
Inua magongo juu.
Lift up your crutches.
Inua fimbo yako juu.
Lift up your rod.
Inua juu, umepona.
Lift it up, you are healed.
Tembea, njoo madhabahu. Inua juu.
Lift it up.
Usitumie tena magongo hayo.
Do not use those crutches.
Inua juu.
Lift it up.
Tembea kwa jina la Yesu.
Walk in the name of Jesus.
Inua juu magongo yako, fimbo yako, inua juu.
Lift it up. All your crutches, your stick, lift them up.
Tembea.
Walk.
Come.
Joe.
Tembea.
Walk.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Start to do what you couldn't do.
Anza kuchukua ambayo ulikuwa huwezi kuchukua hatua.
Start to take step where you could not take step.
Popote pale ulipo, anza kuchukua hatua ulikuwa huwezi kuchukua.
Wherever you are.
Apostle, kuna muujiza hapa mtume.
Start to take the steps you couldn't take.
Nini imetokea?
Huyu baba kwa muda wa miezi 4 alikuwa anatumia haya magongo.
Alikuwa hawezi kutembea.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi sasa amenyanyua magongo anatembea.
Pigia Yesu makofi. Tembea, njoo.
Muujiza mwingine hapa mtume.
Nini kimetokea?
Miaka 2 baba alikuwa anatumia hii fimbo kutembea.
Miaka miwili.
Miaka 2 mtume.
Nini kimetokea?
Ametembea sasa mara baada ya maombi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Popote ulipo kuna miujiza.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Miezi 4 kijana alikuwa anatumia haya magongo mawili kutembelea Apostle.
Aha.
Baada ya maombi sasa hivi anainua na anachukua hatua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Miracle, miracle, miracle. Miujiza inatendeka. Miguu iliyopinda inanyoka. Mifupa inakaa sawa.
Bones are made fresh.
Inua magongo yako.
Lift up your crutches.
Inua juu.
Lift them up.
Wahudumu wasaidie watu.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Tembea. Nini kimetokea?
Hawa ambao unaona hapa walikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo mtume.
Nini kimetokea? Wako wapi?
Hawa hapa mtume.
Wote hao walikuwa hawezi kutembea bila magongo.
Wote hawa mtume. Walikuwa hawezi kutembea mtume. Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi sasa wamenyanyua magongo na wanatembea.
Pigia Yesu makofi ya juu. Inua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi. Ishara na miujiza kila mahali. Uponyaji na maajabu kila mahali.
A healing everywhere.
Kwa jina, inua mikono yako juu.
In the name of Jesus. Lift up your hand.
Umepokea uzima.
You have received life.
Umepokea uzima.
You have received life.
Umepokea uzima.
You have received life. Touch.
Neema iko juu yako.
Grace is upon you.
Neema iko juu yako. Neema iko juu yako.
Grace is upon you.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Mungu ameiona imani yako. Nini imetokea?
Muujiza hapa mtume.
Wapi?
Hapa kwa wagonjwa huku wanapotokea.
Ndio.
Huyu baba alikuwa ana uvimbe kwenye ini na alikuwa anaushika kabisa.
Alikuwa na uvimbe kwenye ini.
Ndio mtume.
Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu, anasema tayari aliandikiwa transfer ya Muhimbili.
Aha.
Na sasa hivi mara baada ya maombi anagusa uvimbe, hakuna mtume.
Hakuna uvimbe.
Hakuna uvimbe mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Magonjwa hakuna tena. Inua mikono, sema kesi imekwisha.
Raise your hand and say, case is finished.
Sema kesi imekwisha.
The case is finished.
Sema kesi imekwisha.
Case is finished.
Kila mtu aliyekuja kesi yako imekwisha.
Whoever came, your case is finished.
Ugonjwa wako umekwisha.
Your disease is finished.
Ninaona magongo pale katikati. Ninaona magongo yameinuliwa pale katikati.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu alikuwa hawezi kutembea ndani ya miaka 4.
Yuko wapi?
Huyu hapa katikati Apostle.
Miaka 4.
Miaka 4.
Nini kimetokea?
Alipata ajali, mguu ukawa umestroke kabisa.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi sasa mama ameinuka na anatembea mwenyewe.
Amekujaje leo?
Alikuwa amekuja anachechemea, ameushikia mguu.
Ulikuwa unachechemea vipi? Tuonyeshe hivyo. Umetoka wapi?
Bukoba mjini hapa Mgera.
Haya, tembea, tembea, tembea sasa. Tembea sasa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Kuna miujiza kila mahali. Nini imetokea?
Dada huyu kwa muda wa siku 3 alikuwa hawezi kabisa kutembea, amekuja na mamake, amebebwa, siku 3 na mama yake, na ni tatizo ambalo linajirudia mara kwa mara.
Siku 3. Nani alimbeba? Yuko wapi?
Huyu hapa mtume.
Mama yake yuko wapi? Mwambie aje mama aliyekubeba.
Mama njoo.
Kimbia mama yake. Usimwache uliyemleta anakuwa peke yake.
Mara baada ya muujiza sasa hivi anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Kaka hapa kwa miaka 4 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Yuko wapi?
Huku mtume.
Miaka 4.
Miaka 4 hawezi kutembea, ametoka kule nyuma ya mwisho ya uwanja kabisa.
Hawezi kutembea. Ndio.
Baada ya maombi anachukua hatua, huyu hapa anatembea.
Yuko wapi? Yuko pale. Miaka 4.
Ndio mtume. Miaka 4 Apostle.
Tembea, tembea, njoo. Tembea, tembea. Pigia Yesu makofi ya juu. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Popa mikono huku juu. Sema asante Yesu kwa miujiza na uponyaji, kwa ishara na maajabu.
Na maisha yetu yamefunguliwa. Baba, nakutukuza kwa ajili ya maajabu haya na ishara na miujiza na uponyaji.
Father, thank you for these wonders, signs and healing and wonders.
Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo.
Receive glory and honor in the name of Jesus Christ.
Amen.